Wanandoa waweze basi kesi za ndoa ziweze kushughulikiwa, kwa sababu Waislamu walipoteza imani na chombo hicho muhimu kwao. Lakini sasa tukiweka masharti bora, basi itaweza kuwa watarudi imani, lakini vile vile watashughulikiwa ipasavyo. Jengine, hata hizi ndoa ukiangalia, kuna certificate za ndoa nyingi, lakini kidogo kuliko za kuachwa. Divorce certificate ni nyingi, lakini wakirudi wakifanya counseling kwa Waislamu wote kujua nini ndoa kwa vijana nao wana, italeta vitu vizuri sana. Lakini moja kilizungumzwa kuwa kadhi mwanamke. Kadhi mwanamke kwenye Uislamu ni kitu kigumu sana, kwa sababu tukiangalia Suratul Nisai hawezi kuwa kadhi alafu akapewa jukumu la kuozesha. Lakini ikiwa makadhi wataendelea kuwa wanaume, lakini tutaboresha mpaka kuwa kufikia hatua baada ya hatua, itatupa ufumbuzi mzuri sana na wananchi watarudi imani na chombo hichi cha muhimu cha kidini.